Yalla, bismillah.
Ya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika vipenzi vyake aliowachagua na kuwarithisha kesho mabustani mazuri aliyotuandalia, na atupe aliyokuwa mema fi dunia ili tuyafanye na iwe njia ya kufikia aljanna ya Rabbi. Ndugu wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mlivyoona mada yetu leo, pepo ni za nani? Tukizungumzia habari ya pepo, sote tunajua ni wapi peponi, na pepo ziko darajat, sio moja. Mwenyezi Mungu atujalie katika ala firdausi, pepo ya hali ya juu kabisa ya Rabbi. Tunaamin sote kuwa dunia tutaiacha, itakwisha, na baada ya hapa maisha haya kuna maskani na maisha ya milele tutakayoishi aliyotuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo akhira. Na akhira kuna nyumba mbili wapenzi, nyumba moja peponi na nyumba moja motoni. Mwenyezi Mungu asituonyeshe huko. Basi wapi watamani yawe makazi yako, yawe mashukio yako? Ni wapi unapenda ukaishi milele? Maana ni maisha ya milele, khalidina fiha, sio siku mbili tatu wala miaka 100 wala 200, ni maisha. Lakini hali kila Muislamu ataingia peponi. Uislamu ni neema. Kuishukuru neema hii ya kuwa tumezaliwa kwenye Uislamu ni sisi kuwa wacha Mungu, na wacha Mungu ndio walioandaliwa hizo pepo nzuri. Hapa watumike wafanye kazi na malipo yao kesho ya kuingia peponi. Duniani sio mahala pa kucheza. Mwenyezi Mungu kasema dunia laib, mchezo, tafakhur, kuonyeshana, kujiringa, kujinene. Lakini dunia ni mahala pa kusoma, ni madrasa tumeingia. Tufanye bidii na masomo yetu tutakayosoma hapa ili tupate daraja kubwa kubwa na tuondoke na tufuate amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana hatutaingia peponi kwa ajili ya ibada zetu nzuri sana na nyingi sana, lakini birahmatillah, na rehma za Allah tutazipata kila tukiwa karibu yake na kusikiliza amri zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, tukianza aya mbili tatu tu nitazizungumzia, lakini pepo zimetajwa kwenye aya nyingi sana. Surat Al-Kahf 107, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wale walioamini na wakatenda mema. Imani ya peke yake haitufikishi peponi, imani na vitendo vyake, basi hao watashukia wapi illa al-Firdaus? Tujalie ni sisi. Hii aya tunaipitia kila Ijumaa, na mara nyingine sio Ijumaa, ikiwa unasoma Qur'ani unaipitia, na aya nyingi zinazosifu pepo na watu wa peponi. Kwa hivyo Allah anasema ni kwa wale walioamini na kutenda mema, humo ndio watakuwa makazi yao milele. Na pia akasema kwenye Surati Ar-Rahman, akasema waliman khafa maqama rabbi jannatan, na atakaye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kumwogopa Mwenyezi Mungu kila siku tunazungumza ni kufuata amri, hata kupiga fimbo wala bastola wala hata kuchinja. Sio kama jambazi anakudhuru, sio kama hasid anakuhusudu, lakini hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kupata mapenzi yake na ridha zake na mwisho pepo zake. Kwa hivyo jannatan, wakasema maulama, Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljanna huna, pepo iko hapa duniani. Hii dunia imepambwa, hii dunia ina neema nyingi, hii dunia ina vitu vingi. Leo tufikirie ingekuwa hii dunia basi ni ardhi imetandikwa mchanga tu, vipi tungekuwa? Lakini Allah kaleta neema nyingi sana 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 ambazo mimi na wewe nyingine hatujaziona wala hatuzoziona wala hatuzijui, ili sisi tufurahi, tusifanye ufisadi, ili sisi tuzitumie neema hizo za maji, za chakula, za miti, za wanyama, za nguo, za watu. Hizo zote neema tuzitumie inavyotakikana, tupate kuchuma mema mema, mazuri mazuri, tupate tukiondoka, maana tutaondoka. Wameondoka wengi wengi sana, wengine hata hatuwajui. Kwa hivyo na mimi na wewe tutaondoka, halafu tukayaone yale tuliyoandaliwa. Nasema na aya nyingi zinaeleza watakaoingia peponi. Kwa hivyo tutoe rehma zetu, tuwape wenzetu rehma, tuwapende, tuwasaidie. Hii ni njia ya kwenda peponi. Tukae karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo ni za hawa watu wa namna hii. Pepo si ya majabari, pepo si ya wajeuri, pepo si ya wanaofanya dhulma wakajiita wao Waislamu halafu wanafanya dhulma za kila aina. Kuna wale wanaojidhulumu nafsi zao, lakini je, wale wanaodhulumu nafsi za watu? Huku mtu akajifanya mwema, mitandio mikubwa mikubwa, majulbabu makubwa makubwa, madishdasha na makofia na vilemba, lakini nyuma nyuma wanayajua wenyewe wanaoyafanya yote ni yale ya kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwaudhi waja wake. Yule nitamkomesha, yule nitamuonyesha. Wewe utakoma huko duniani, wewe utakoma ukifika kaburini mwako, na wewe utakoma siku ya kuamka na kiza limetanda, huoni hapa na pale. Unawaita wale waliotoka na nuru kwenye makaburi yao, undhurna, tungojeeni tupate kwenye nuru yenu tuone ardhi imebadilika. Lakini we duniani uliacha nuru, hukuitafuta nuru ambayo ndio utakwenda nayo peponi. Uislamu umekuja kututoa kwenye ujinga, kutupeleka kwenye nuru. Lakini bado binadamu akaona acheze, afanye anavyopenda, lakini huku anaomba pepo. Nijalie pepo, nijalie pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuziumba hizi pepo kwa malaika, already wako wao peponi. Lakini kwa ajili yetu sisi binadamu, aliyetupa ibadati kufanya, aliyetuhimiza mengi kufanya na mengi tusiyafanye, na akatuletea kutokea mitume ya mwanzo akifundisha watu tauhid na mambo mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akafafanua mengi na mengi na mengi kuhusu maisha yetu. Kuna kipi ambacho Rasul sallallahu alaihi wasallam hakutufunza kinachohusu maisha yetu? Hakuna. Hata kula na kunywa akatufundisha. Lakini binadamu mwenyewe anajitia kwenye kiza, anajitia kwenye shimo, halafu yakimfika mambo analia, anaona yeye amedhulumiwa. Katika Surat Al-Furqan, ndugu wapenzi, wamezungumzwa Ibadur Rahman, vipenzi vyake. Na mimi na wewe hatutaki kuwa katika hawa vipenzi, tukaziona hizi sifa zao walizosifiwa na mambo walioandaliwa. Kwa hivyo twende tukasome sifa za Ibadur Rahman. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawachagua hawa na mwisho akawaandalia mazuri mazuri, mema mema watakapoingia peponi, na bado na kupewa salamu na kusalimiwa? Kwa nini hawakubeba majabali, hawakuinywa bahari, hawakupigana na mtu yoyote, lakini walikuwa wana rehma ndani ya nyoyo zao, wana afkari nzuri kwenye akili zao, maneno yao ni laini na mazuri, wanampendea kila mmoja kheri wanazozipenda kwa nafsi zao. Hawa wakawa Ibadur Rahman, wakawa vipenzi vya Allah, auliya Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwenye surati Yunus kawataja. Mimi na wewe tunataka tuingie kwenye vikundi kama hivyo. Leo kuna vikundi vingi duniani, tunaingia vyote.
Mi niko faraka ile, mi niko ile, mi nacheza mpira, mi tennis, mi sijui kuimba, mi sijui kufanya. Je, hautaki kuingia kwenye kikundi hichi cha waja wa Mwenyezi Mungu wema, walioandaliwa mema na duniani wanayaona mema? Maana ukiyafanya mema hapa ukaelekea kwa Allah, Allah anakulinda, Allah anakuhifadhi, Allah anakufungulia, Allah anakujibu dua zako, unakuwa kipenzi chake duniani na kesho akhera. Tujalie ya Rabbi. Kwa hivyo vipi tupate rehma za Allah? Hal kwa kuwa tu mtu Muislamu na huku tumejaa balaa, tumejaa dhulma, tumejaa kibri, uongo tunao, maasi tunayapenda na hakadha na kadha. La, dunia leo imetuhimu sana, illa man rahima rabbi. Furaha ya mtu imekuwa ni bora ya dunia apate tu, hafikirii kesho. La, hata kama Allah subhanahu wa ta'ala anakasirika kwa tunayoyafanya yaliokuwa mabaya, kila siku tumeyashika, Mwenyezi Mungu akitupa umri, akitupa na afya, mwezi mtukufu hauko mbali, unatufikia. Hal tunangoja mpaka Ramadhani ndio tuwe wacha wa Mungu kweli? Tuache mabaya, waliogombana wapatane? Wapi utazipata pepo za Allah ikiwa machafu yote umeyashikilia? Umeufunga mdomo wako tu, simsemeshi fulani, simsemeshi alani, anikome ni mkome. Huyu labda ndiye atakayekufaa dakika ya mwisho unaondoka duniani. Huyu labda ndiye atakayekukuombea wewe dua na dua yake ikakubaliwa. Leo tunaitaka pepo, pepo ni zetu, lakini zina mambo yake. Wewe unaingia shule unasoma, unakwenda mpaka university unasoma, hali utakuwa dokta bila kusomea udokta? Hali utakuwa mwalimu bila kusomea ualimu? Wahakadha. Basi vipi leo unataka uwe katika waja walioandaliwa pepo hizo nzuri, na huku wewe unakwenda kinyume na sharia? Au zinakutosha daraja za duniani? Mimi nimeshakuwa kadha na kadha na kadha fi dunia, mi maarufu najulikana, mi hodari, mi vile. Ya duniani ya duniani, ya akhira lazima tukae karibu na Allah, tuwafikirie waja wake, tusifikirie neema, tusizikufuru, tusifanye ufisadi, tusifanye israf, wala tusifanye ubakhili. Pepo ni zetu. Pepo Allah kaziandaa kwa ajili ya mapenzi anayotupenda. Hatutaki kutubu, wapi utaipata pepo? Pepo ni ya wenye kutubu. Pepo ni ya wenye kutubu taubatan nasuha, sio tauba ya leo na kesho tukarudia, sio toba ya miezi fulani na miezi fulani tukarudi, sio toba leo nina dhiki, leo nimepatikana na mitihani nitatubu, kesho ukiyasahau mitihani uliopitia, Mwenyezi Mungu akakuafu akakuondolea, ukarudi ukawa wewe ndio jabbar kubar. Wapi utaipata pepo? Hujui amali gani ya mwisho itakuwa amali yako. Lazima tutembee kwenye haki, lazima tustaqim. Tumetubu, tustaqim. Hakuna asiyekosa, sote tunakosa, lakini anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mbora wenu ni yule mwenye kutubu. Mwenyezi Mungu asema si wabora kwa kabila wala marangi wala nini, bitakwa, ucha Mungu. Pepo ni za wacha Mungu, wameandaliwa wacha Mungu, almuttaqin, wameandaliwa hizi pepo. Vipi tutakuwa wacha Mungu ikiwa bado mabaya tunayo baadhi yao? La. Kwa hivyo tunajenga dunia sana iwe maskani bora na nyumba bora, na kutafuta tupate utulivu na furaha ndani ya nyumba hizo, na pengine hatuyapati yote hayo. Leo majumba yamebaki matupu. Leo majumba yamebaki baba na mama, hamna mtu. Leo majumba yana kila kitu, lakini wenye nyumba hawana furaha, hawana utulivu, hamna mapenzi ndani ya nyumba, na kila cha kuwafurahisha kimo. Kwa sababu tujiulize nafsi zetu, wapi nimekosa mimi mpaka ndani ya nyumba kama hii nikakosa raha? Ni kwa sababu tutajikuta ama tuna dhambi tumeishikilia. Leo utasema ni dhambi moja. Hakuna cha dhambi moja, hakuna cha dhambi ndogo, hakuna cha dhambi ya leo tu basi kesho nitatubu. Kesho ni yako. Tunamiliki hata dakika, tunamiliki hata sekundi, tunamiliki hata pumzi moja? La. Kwa hivyo sisi kila dakika kama tunazifikiria pepo twazitaka, Maisha ya milele, mahala ambapo sifa zake subhanallah huwezi hata kuzifikiria, alivyotuambia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukae kwenye taa, tukae kwenye wema. Haitoshi wewe unaswali unasoma na huku wenzako huwafikirii, huwafanyii mema, huwasemeshi vizuri. Hizo sio rehma. Toa rehma zako upate rehma za Allah. Kwa hivyo tukaisahau akhira, tukasahau kuwa kule tutakwenda, wala hatuijali. Nani alichukua hata sindano moja, hata kijiti, hata kiuzi katika alivyoviendea mbio akavikusanya, akasema mimi nenda mbio, niko busy, hamujui mimi nafanya nini. Mimi niko nawatafutia watoto wangu pesa, nawajengea majumba, nawawekea mashamba waje warithi. Sasa wewe unakwenda mbio kwa ajili ya kuwaekea watu vitu? Tanguliza, nenda mbio, fanya biashara zako, lakini wasaidie wahitaji, wasaidie wamaskini, wasaidie mayatima. Hizi ndio rehma. Vile vyote umevitanguliza havikupotea. Wewe unafikiri ukimpa mtu riali 10 imepotea? La, ulionunua kuku kale imekwisha, maana haitakaa yule kuku akae ndani ya tumbo lako hata siku tatu, atataka atoke tu, na akitoka hafai, si kuku tena, kaa utampika. Lakini ile riale 2, 3, 10, 20, 50, 100, wallahi ile ni akiba yako umeitanguliza. Yule uliyempa amefurahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefurahi. Hapa duniani kwanza atakupa zaidi ulichotoa, ikiwa ulichotoa ni kizuri. Na kesho akhera inayokungoja ni mengi, ni yale uliyoyatanguliza. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Tumwogope Mwenyezi Mungu na tuone nafsi imefanya nini mazuri kwa ajili tupate pepo kule, kwa ajili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe radhi zake hapa duniani kabla hatujaondoka. Tuione pepo hapa tunaishi na utulivu na mapenzi na umakini. Na wakati anakuja Malakul Maut anaichukua roho yako kwa vizuri, kwa laini, kwa mapenzi, anakuambia wala usihuzunike wala usisikitike. Unaiacha dunia, unaacha watoto wako, unaacha mali yako, unaacha ndugu zako, labda unaacha wazazi wako hawajakufa na wewe ndio utatangulia, lakini usihofu wala usihuzunike, kule unakokwenda ni bora. Allah yuko radhi na wewe. Hatuyapendi haya maneno mazuri kuambiwa wakati ule, na roho yetu ikatolewa vizuri kwa laini na ikachukuliwa na malaika mbinguni? La, tunayataka. Lakini iko wapi majhud? Iko wapi kukaa na kufikiria, fikra zetu zikafikiria akhira, tukatafuta kila kheri tukaifanya, na tukaufikiria moto, tukajiweka mbali na mambo ya motoni. Ukasema mimi nauogopa moto wa duniani, nauogopa wa akhira ni mkali zaidi. Kwa hivyo mi jambo fulani nitaliacha, si kwa sababu ya chochote, lakini nipate ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nipate pepo zake. Pepo ni zetu wapenzi. Basi tumeona ni wacha Mungu ndio vipenzi vya Allah walioandaliwa mazuri, pepo zote. Ukiwa mcha Mungu, hiyo ni daraja unapanda juu, daraja unapewa. Nasema utapata utulivu wa nafsi, utakuwa hubabaiki, fulani ana hivi mi sina, fulani kapewa kile mi sikupewa. Ulichopewa utakanaa, utatosheka. Mwenye kutosheka yule ndiye ambaye ni binadamu, lakini asitosheka, hata apewe dunia nzima bado haimtoshi, ataka na dunia nyingine ipo, nipeni. Utakuwa na kanaa ya nafsi na utakuwa na saada. Saada ni furaha ya ajabu duniani na akhera. Au unasema tunangoja Ramadhani ndio tuwe wacha Mungu kweli? Sasa hivi tunavaa nusu nusu, nusu uchi nusu tumevaa, lakini kija Ramadhani tukatafute nguo za Ramadhani. Ramadhani ngapi zimetupita wapenzi? Tumefunga nyingi alhamdulillah, lakini baada ya Ramadhani tulikuwa vipi? Na hii tukijaaliwa inshallah itakuja na Mwenyezi Mungu atufikishe tuifunge, maana Ramadhani ni mwezi special, ni musim special, hata thawabu zake ni tofauti. Lakini tusingoje Ramadhani alafu ikisha Ramadhani tena tukarudi ile hala waliofungiana midomo kwamba utanikoma, Sikusemeshi tena wala sitaki kukusikia sauti yako. Okay, wewe bado unaishi, mbona umerudi tena kwenye maasi? Mbona unarudi tena kwenye balaa na uchoyo na hasad na ushirikina? Ramadhani hauendi kumshirikisha Mwenyezi Mungu, maanake waganga kwambia Ramadhani wanaistahi Ramadhani au tunamstahi na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda. Kwa hivyo hatujui kama tutafika, na tutakapofika isiwe nia yetu kuwa sisi tutaacha mabaya, tuiombe pepo kwa sana. Allah nipe pepo, Allah nipe pepo. Lia, omba, lakini tazama mwendo gani unakwenda, tazama fikra gani unazo za kwako mwenyewe na kwa watu. Usiwafikirie mabaya ukasema ngojea tu isha Ramadhani watanijua mie nani na wafanya hivi na hivi na hivi. La, hujui kama utaimaliza. Kuna watu walifunga siku moja hawakufunga tena. Kuna watu walifunga nusu mwaka jana hawakufunga tena. Kuna watu walifunga mpaka mwisho zikabaki siku mbili alafu wakaondoka duniani. Na hii ni siri baina wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayejua umefunga amezikubali. Lakini leo ikiwa tutafunga halafu tufanye machafu itakuwa vipi? Tumeiosha Ramadhani yetu. Mwenyezi Mungu hana shida ya njaa na kiu zetu. Sisi tunataka pepo, tujue vipi inatafutwa pepo. Kama pale unapotaka kusafiri kwenda mji fulani, awal mara unasafiri unakwenda, unataka kujua maalumati, unataka kujua kule pesa zao ni vipi, pesa zao na zetu ni vipi, zetu ziko juu au zao ziko juu. Unataka kujua kule hali ya hewa iko vipi, watu wake vipi, lugha yao gani. Tunauliza haya mambo. Na hata kama unakwenda kwa masomo. Leo tumeambiwa tutakwenda peponi na tumeelezwa kabisa ndani ya Qur'ani, wanaotaka pepo wafanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Allah kaziandaa pepo kwa hawa watu hawa, lakini hatujali. Kuomba peke yake haitoshi, lazima na sisi tuwe na majuhudi ya kufanya. Vipi inakuwa ukizikataa, ukizihalifu amri za kazini kwako, unafikiri utawekwa kazini? Utapewa warning na warning na warning, kisha utafukuzwa kazi. Na unapokosa pia ukafanya dhambi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa fursa, rudi, tubu, nitakusamehe. Lakini wewe unataka uendelee na dhambi mpaka dakika ya mwisho, haiwi. Unapokimbia shule utapata certificate gani? Utapata daraja gani? Hauwezi kupewa shahada umpata 100% na ulikuwa hauendi shule miezi yote. Usiposafisha mwili wako utaweza kuishi siku ngapi? Kwa hivyo tusafishe akili zetu, tusafishe nyoyo zetu, sio tu nyumba na mwili na nguo, ili tuwe wale wasafi. Anasema Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Haitokufalia chochote huko isipokuwa umekwenda na moyo wako msafi, akili yako safi, na ulitumika kwa usafi fi dunia. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupokea. Anataka wasafi, hataki wachafu. Allah mwenyewe ni mzuri, anapenda waja wake wawe wazuri. Kwa hivyo basi, mbona tunaomba au kutaraji pepo za Allah na kutubu hatutaki, na kufanya mazuri pia tunaona uzito, tuyafanya kidogo basi yatosha. Tuyafanye mazuri kwa vizuri mpaka uhakikishe kuwa umefanya vizuri. Tunajua tunapofanya jambo zuri na tunapofanya jambo baya pia tunajua. Binadamu anajua, akitaka kumfurahisha mtu anajua na anajipanga, na atakapo kumkera mtu anajua na anajipanga, anaweka bomu, asema nitamkomoa, anakwenda namrushia nalo, asema nishamkomoa, kumbe alokomoka yeye. Toke anafikiria lile jambo baya, yeye anapata dhambi, na akilifanya basi anapata dhambi zaidi. Na yule mwenye kufikiria mazuri anapata thawabu, na akifanya yale mazuri anapata thawabu zaidi kubwa na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam An-Nawawi radhiallahu anhu alisema kuna mambo manne kwa yule anayetaka pepo. Wakamuuliza ni yapi mambo manne?
La kwanza asema kutia bidii sana kwenye ibadati zako. Unaswali uwe na bidii ya hiyo sala. Maanake Mwenyezi Mungu anasema qimu sala, simamisheni sala. Kwa hivyo tuisimamishe sala kwa shuruti zake na wakati wake na namna yake. Sio ile ya kuswali mbio mbio, ushasali alhamdulillah, nishaondoa wasiwasi. Sio ile mbio mbio, haya swalini swalini tupate kutoka tutachelewa. Sio ile inama inuka du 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 du, du amisha swali haya nakwenda. Sio ile ya kuswali na fikra zetu zote ziko kule kule, sijui kufanyika nini sijui nini. Sio hata pia ya kuswali na kisimu chako kiko on, kikija message tu kititi, unasema sijui nani we. Wewe uko mbele ya Mwenyezi Mungu unaswali, kisha wajua yule nani, wataka kumuuliza yule nani. Tuzime simu zetu tukiingia kwenye kuswali. Leo unasikiliza amri za kazini kwako kwenye meeting, zimeni simu, twaingia meeting. Leo unamheshimu mudira wako, na unaingia kwenye swala na kisimu kiko wazi kinapiga makelele. Na ikiwa ni mahala mnaswali watu wengi, tuseme ni msikitini au ni nyumbani, kwenye aza, kwenye nini, kila mmoja anababaika kwa sababu kisimu kinapiga makelele na wengine wameweka music. Kwa hivyo anasema timiza au fanya bidii, tia bidii sana kwenye ibadati zako zote. Tukifunga hata ni sunna, tujue tumefunga. Kwa hivyo tufunge midomo yetu kwa kusema uongo, tufunge nyoyo zetu kwa matamanio ya haramu. Siyam ina daraja kubwa na jaza yake ni hiyo pepo ikiwa tutaifunga vizuri. Kwa hivyo tutie bidii kwenye yale mambo tunayoyafanya ambayo ni ibada yote. Tia bidii kwenye kupenda watu, wapende watu, na ikiwa mtu kakukosea, nenda mwambie umenikosea kitu fulani, umsamehe na yeye akwambie nimekusamehe. Hii ni bidii katika ibada. Maana ibada sio zile tano, kuishi na watu ni ibada. Kwa hivyo tia bidii sana uweze kuishi na watu vizuri. Tia bidii sana kwenye kazi yako uliyoandikwa, unapata mshahara, usije ukala pesa za haramu. Uwe na dhamiri ya sawasawa, ule kila pesa moja iwe ni halali kwako. Usikimbie mapema wala usichelewe kuingia kazini, maana ile ni ibada. Kwa hivyo anasema la kwanza, kutia bidii sana kwenye ibadati zako, ibadati za sala na siyam na ibada ambayo ni kuishi na watu ni ibada. Tutie bidii. Ya pili anasema kusamehe waliokukosa. Hii mushkila siku hizi imekuwa kila mara wewe utapigiwa simu, fulani na fulani hawazungumzi miaka 10, vipi? Namwambia vipi? Ikiwa sisi Waislamu tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia wanaofungiana midomo siku tatu ni nani? Makafiri. Sasa wewe Muislamu, kisha vipi utaitwa kafiri? Kwa vitendo. Kwa vitendo. Unasali, unafunga, unafanya khairati, pengine wewe ni mkubwa wa grupu fulani, unakusanya masadakati na kusaidia watu kujenga misikiti, lakini huzungumzi na fulani, huzungumzi na fulani, huzungumzi na fulani. Na saa nyingine uliowakata wale ni katika damu yako, ni ukoo wako. Mwenyezi Mungu anakuambia nami nitakukatila mbali, nenda huko katafute wengine. Kwa hivyo anasema kuwasamehe na we kukubali msamaha. Pengine wewe utakuja omba msamaha, utasema mimi sitaki. Na kwa nini hutaki? Kwani wewe hukosi? Wewe unawakosea watu na unamkosea Mwenyezi Mungu. Mara ngapi tunatizama haramu tukaitizama mara tatu, mara nne? Mara ngapi tunafanya umbea wa kusengenya? Mara ngapi tunatoa aibu za watu na mambo ya watu? Tufikirie kama sisi ni wasafi, basi tena labda tutakuwa na haki ya kusema mambo ya watu na tusiwasame. Lakini si wenyewe tumejaa makosa na kila saa tunaomba msamaha kwa Allah. Usipomsamehe mwenzako ukakataa, hivi kinaganaga ukakataa, mimi sitaki, sikusamehe, basi dhambi zako zitafutie bahari ukazitie, maana Mwenyezi Mungu hazitaki. Ya tatu anasema kuzuia hamaki zako. Tukiweza kuizuia hamaki, tuna hamaki. Mara nyingine mtu anakukosea, anakuambia kitu, una hamaki, lakini zuia hamaki yako isikupelekee kwenye kutukana na kusema maneno mabaya na mpaka kufungiana midomo. Alikwenda mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, niusie kitu. Akamwambia la taghdhab. Akamwambia na tena kingine, la taghdhab.
Na tena ya Rasulallah, akamripitia ile mara tatu, akaambia basi, akaambia ewa, ukiweza kuzuia hamaki yako na hasira yako, basi wewe utakuwa mtu mwema. Hawa wana sifa za watu wa peponi. Nawaambia mkasome Ibadur Rahman. Sifa ya kwanza naambia, wakipita kwa watu majahili wanawaambia maneno, wanawatukana, wanawaambia nini? Salamu, amani iwe juu yenu. Kwa hivyo na wewe mtu akikwambia lolote, hata kama unayo ile hasira, ondoka. Ondoka pale, katafute mahala kando ukae, nenda tawadha, nenda oga, nenda lala mpaka hasira ipungue. Ikishapungua hasira, mtazungumza na mtafahamiana. Hata awe ni mke na mume, awe ni mama au baba na watoto, awe ni marafiki, awe ni ndugu, iwe ni kazini, iwe ni mfanyakazi. Maana tukiwa hatuwezi kuizuia hamaki, hamaki ni moto, umefungamana na shetani, yatakuja mambo mengi pamoja nayo. Mnaweza mke na mume mkaachana na kitu mmehamakiana, kitu kidogo cha upumbavu basi hakina maana. Kisha mkakaa mkajuta, mkikaa kufikiria, ilikuwa ni upumbavu tu ule. Kwa hivyo anasema zuia hamaki. Kama waitaka pepo, zuia hamaki, ishikilie hamaki yako, utakuwa umeushika moto hivi, hutaki ukawaka. Ikiwa yule anatukana, mwache atukane, ondoka, usimsikie kabisa nini anasema. Na ya nne anasema kuacha haramu zote, sio moja nyingine ufanye, sio hivi Haramu tunazijua ziko wazi, na halali pia zina bayin, ziko wazi. Baina yake kuna rangi ramadi, rangi ya grey. Ile sisi tunaipenda, tunasema zamani ilikuwa haramu, lakini sasa halali. Nani kaihalalisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhalalisha kitu chochote, hakuharamisha kitu chochote katika mafunzo yake yote aliyotufunza. Hakuhalalisha kitu, hakuharamisha kitu, ila yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu na aliyoyahalalisha Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe ni nani tukajifanya tunajua sana? Hii ilikuwa zamani kwa Bani Israili ilikuwa haramu, lakini kwetu it's okay. Sasa hivi maendeleo, sasa hivi dunia imebadilika. Dunia haijabadilika wapenzi, tumebadilika ni sisi binadamu, na kila fatra tunabadilika, ama tunakuwa wazuri ama wabaya, ama tunatengeneza ama tunaharibu. Hivi ndo tunakuwa binadamu, hatujijui tunataka nini, na ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kesha tufundisha tutake nini, tupende nini ili tupate nini. Tukichukulia dunia vizuri kwa amani, tukatumikia akhera yetu, basi dunia itakutumikia wewe, itakuwa pepo, utastarehe. Na wewe maskini, wewe sio milionea. Yule milionea bilionea yule hana raha, maanake alianza kuhangaika kutafuta zile pesa apande kule juu. Ashafika juu, mwenzako halali, hana raha, analinda mali yake. Lakini we maskini una raha kwa sababu unaitumikia akhera yako, unaishi kwa vizuri na amani. Basi Mwenyezi Mungu kaituliza dunia chini ya miguu yako, na utakavyoingia chini ya hiyo ardhi sasa pia utapata umakinifu. Mwenyezi Mungu atujalie. Ndio pale kaburi litakuwa raudha min riyadhil janna, utapumzika humo, hujijui mwenzangu ni miaka mingapi tutalala. Waliolala wamelala, waliona neema zao wanazo, waliona adhabu zao wanazo, bado mpaka ikumu saa. Kwa hivyo dunia itakuwa pepo, na huku tunatengeneza kiwanja chetu alichotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kule tunapeleka vitu vya kujengea. Unaingia peponi wewe, unaishi milele kwa raha ambazo ulipitia mengi mazito huku ukayasubiria. Ulipitia mitihani ya Allah, ibtilaat, ukazikubali. Kwa hivyo leo umekwenda unayaona mazuri zaidi, unatamani ungerudi duniani uzidi kusubiri zaidi na kufanya mema zaidi. Haje yule aliyokuwa amecheza duniani akawa ameichafua dunia yake, atakuwa vipi? Mwenyezi Mungu asituonyeshe. Kwa hivyo anasema la nne, kuacha haramu zote. So wache haramu moja nyingine, mi bado, we bado mpaka wapi? We bado mpaka lini? Mimi napenda ngoma lakini siwezi kuacha bwana, napenda music. Ukipenda music ni haramu ambayo umeishikilia, itakuharibia yale mema yako uliyoyafanya.
Wala usimstahi ndugu yako na mamako na nani wako na mume wako na mke wako, ukafuata haramu anazozifanya kwa sababu huyo atakasirika. Jiulize, hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala unaziweza? Ghadhabu zake unaziweza? Iqab zake unaziweza? Hatuziwezi. Kwa hivyo mimi niache kila kitu kwa ajili ya Allah, mimi nifanye yote mazuri kwa ajili ya Allah. Na tukisogea kwa Allah, Allah anakuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anakutafutia njia unatoka nzuri, njia iliyokuwa wasa mbele, njia iliyokuwa nzuri. Ulikuwa labda na kitu kinakupa dhiki sana kwenye maisha yako, lakini ukatawakal kwa Mwenyezi Mungu, ukaacha haramu zote wewe ukamlekea Allah, basi Allah anakupa mazuri zaidi. Lakini binadamu sisi waizi wa fadhila, katufadhili sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunalipa nini ya Rabbi? Subhanallah. Leo ukisifiwa mji wowote, nasema utatamani ukautembelee. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza uzuri wa pepo japo mukhtasar wake. Basi je, hatutamani na huko tukienda tukaishi maisha, hatutamani zile sifa tulizoziona kwenye Qur'ani, alafu kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alotuambia, hatuzitamani? Tukasema na mimi nafanya majuhudi yangu. Hakuna atakaye kukujengea pepo yako, wallahi lazim. Dunia watakusaidia kwa uzuri au kwa ubaya. Wataka kujenga nyumba yako ya halali kwa pesa za halali, utapata wasaidizi. Nenda yule contractor, nenda yule fundi, nenda yule sijui nani, nenda yule nani, watakusaidia. Duka fulani linauza kitu fulani, watakusaidia. Furniture nzuri iko kule, watakusaidia. Hata kuja kupanga nyumba na kusafisha watakusaidia. Lakini nyumba ya akhera hakuna. Mume na mke wameoana, wanaishi nyumba moja, wanalala kitanda kimoja, lakini hakuna mmoja anayemjengea mwenzake pepo. Lakini wanasaidiana kujenga ile pepo kwa kuishi vizuri, kwa kuishi kwa uchamungu. Asiwe mmoja mcha Mungu, mwingine mcha ibilisi au mcha watu. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kaahid ahdi nzuri, anasema hum wa azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttaqin, wao na wake zao wataingia kwenye viti vya fahari. Wapi huko isipokuwa ni peponi? Kwa hivyo nyumba ya peponi ni wewe. Unaweza kuwasaidia watu kujenga, lakini huwajengei. Tukihimizana mazuri, tukifanya mazuri, tunapeana tashjii, tunapeana moyo wa kuingia peponi. Maana kuna kazi ambazo sadakati ni zako mwenyewe binafsi, na kuna sadakati aljaria ambazo za kutangazwa. Msikiti wajengwa, tuambiane, kila anaitia shilingi yake pale, riale yake, na yeye pia umemsogeza kule kwenye kheri. Kisima kile tusaidiane, mayatima wale tusaidiane, khairati nyingine tusaidiane, ilmu kuitangaza tusaidiane. Ni cheni, thawabu ni cheni ya dhahabu, tunafungamana. Lakini asasi ya kujenga pepo ni mimi, ni wewe, kwa pepo yako, kwa pepo yangu. Halafu kuna misaada tunaweza kusaidiana. Motoni watu si wanasaidiana pia? Twende bwana tukaenjoy, wewe na usiwasikilize hao kila siku tu maneno hayo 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 hayo. Hayeshi basi, hakuna mapya. Ikiwa hayo hayo hatuyashiki, mapya tutashika saa ngapi? So utasema kitabu kimezidi hichi, kimejaa. Tuyafanyie kazi haya tunayoyajua, alafu tutaona kama kutakuja mengine, lakini wapi, hamna, hamna kabisa. Kwa hivyo pepo iko hapa duniani, aliyekosa kuingia astaraji pepo uko akhera. Mlango wa toba uko wazi, lakini usichelewe. Mauti hayajulikani wala hayaleti tena message. Hautapata message wala telefoni kuambiwa wewe utaondoka kesho. Na ungeambiwa wallahi haulali, usingekula, usingelala. Wewe ambaye kesho una interview tu ya kazini, una mtihani tu shule, una mtihani tu university, haulali, tumbo linakwenda nzi ndani, wanahangaika. Haulali, huli, mambo lala, lala mapema upate kuamka mapema. Mimi sina usingizi. Kinachokutoa usingizi nini? Ni hofu ya mtihani. Kwa hivyo usicheleweshe tauba. Leo ungeambiwa kuwa kesho nakufa, wallahi ingekuwa balaa kubwa sana. Balaa, balaa. Sote tunajua kuwa kila nafsi itakwenda.
Ilobakia ni mimi na wewe tujitayarishe inavyotakikana, tujitayarishe inavyotakikana, maana anytime anywhere, wanakuambia wazungu, mauti yatakuja. Hayaogopi mlima, hayaogopi jumba kubwa, hayaogopi askari, hayaogopi watchman. Pengine atachukuliwa watchman mlangoni, alafu achukuliwe huyo arbabu ndani. No, hatujui. Kwa hivyo mauti yanakuja, tusicheleweshe tauba. Mlango wa tauba uko wazi, haujafungwa. Ni mimi ni wewe, tukifika lile korokoro la mwisho pale, yani sakarati maut, nafsi ndo inatoka, imbakia tu hapa kwenye koo, itoke zake mdomoni, basi pale tena tauba hakuna tena. Hii itakuwa ni ile tauba ya Firauni laanatullah. Lakini mpaka sasa hivi tukimbilie kutubu, tukimbilie istighfar, tukimbilie khairat na kusameheana. Tusichelewe tukafanya tu kila dakika, tujalie tufanye mema, japo dogo japo kubwa japo moja, lakini tufanye, pengine ule ndo mwisho wetu, yale ndo madakika ya mwisho tunaondoka duniani, tumefanya mazuri, la mwisho ni zuri, ama maneno mazuri ama amali nzuri inaumridhi Allah subhanahu wa ta'ala, ama niko mahala pazuri nilipokaa, niliposimama, nilipolala, panamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe mwisho mwema. Tuombe tuepushwe na moto na huku, lakini tuache mambo ya motoni, tunayajua, sio tumeyashikilia alafu wewe niepushe na moto, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, lakini huku wewe una vitu umevishika kadha wa kadha, mikono miwili na kwa miguu, Allahumma ajirni minan nar. Acha hivyo vitu, muombe Allah, Allahumma adkhilna aljanna, ya Allah niingize janna, jannatul firdaus. Unahaddid, ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ombeni alfirdaus, ni pepo iliyoko juu chini ya arshi ya Rahmani, na wao wako huko na sisi tukawe nao inshallah ya Rabbi. Kwa hivyo, lakini sio tu tunaomba tupewe pepo na huku tuko tunaendelea na mabaya, la, tuombe pepo, mabaya tumeacha, tuombe pepo, mema tunayafanya na tunazidisha kwa kadri unayoweza, maana kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala kampa nguvu ya kiasi yake. Kuna wale wanaoweza kuswali sana, wengine kufunga sana, wengine kutasadak sana, wengine kufanya ghairati sana, wengine, kila mmoja kapewa kwa uwezo wake. Kwa hivyo tuzidishe khairat, kila tukizidisha ni bora, na tuache hizi dhambi tuzifute. Kila dakika jiulize, ya Rabbi, leo mimi nimemkera nani? Kimbia ukaombe msamaha. Leo mimi nimesema uongo gani? Uhakikishe uondoshe uongo ulete. Leo mimi nimemtangazia mtu kitu gani kibaya? Sasa tangaza mazuri yake, usije ukaondoka umesema mabaya juu ya mwenzako. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaahid mume na mke wataingia peponi, lakini hal wote? Sio wote wenye ucha Mungu. Ikiwa mwanamke umeolewa na mume anakuadhib, na adhabu yenyewe si kuwa anakutia kwenye haramu, lakini labda akakupiga na kutukana na kufanya hivi, haya mambo tunayoyajua, unaweza kustahimili, stahimili, unaweza kusubiri, subiri, lakini muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe nguvu uweze. Maanake labda unampenda huyo babu, hataki kuondoka, unasema watoto wangu, lakini la, ni mapenzi ya huyo baba. Kwa hivyo ukisubiri, alaikil janna. Na mwanamume hivyo hivyo, mara nyingine unapata mwanamke naye Allahu akbar, maana sisi wanawake pia nasi si haba, inna kaidahunna adhim, adhim kweli, kwa ubaya adhim, kwa uzuri adhim. Kwa hivyo na wewe unaweza kusubiria na kustahimili, subiria, stahimili. Lakini labda mwenzako anakurusha kwenye dhambi, la, usimtii, wala huna haja ya kusubiri. Anakulazimisha kufanya mambo ya haramu yanayomkera Allah, waulize ahli dhikr ikiwa hujui nifanye nini hapa, utaikosa pepo. Mume na mke wakiishi wote vizuri kwa uchamungu na kupeana haki zao na kufikiriana, wataingia pamoja. La mmoja mzuri mcha Mungu na mwingine mcha watu, mcha shetani, yule mamangu atakwenda iona njia yake huko kwa mlango wa nyuma kule, mlango wa bamba, bado hauna hata remote, inabidi abishe kwa kule aingie kwa nyuma. Lakini wewe babul kabir, mlango mkubwa, na ukifika unafunguliwa Na malaika wanakupa salamu. Ya Allah tujalie ya Rabbi, tusubirie subra, jaza yake pepo. Tusubirie kubwa na dogo, lakini tusiseme nasubiri na huku wewe pia una yako mengine mabaya ulioyashika, unasubiria yale mateso, lakini kumbe na huku na wewe unadhulumu watu wengine. La, utapata mengi ukiingia peponi mja, wallahi mengi mengi mazuri ambayo hata hatukuyafikiria. Utasema ya Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia hii jaza yako kubwa kwa yapi? Kwa yale uliyasubiria duniani. Utasema ya reti ingejua na kitu fulani ningekisubiria na kitu fulani. Maana saa nyingine tunasema mimi hili siwezi kusubiri. Mwenyezi Mungu hakupi, hakukalif. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, hakukalif. Analokupa unaliweza, ni wewe kuelekeza akili yako na moyo wako kwa Allah, kutuwakkal kwa Allah, kutaka nguvu yake, kutaka mapenzi yake, kutaka rehma zake. Wallahi anakuteremshia nguvu, hujui imetoka wapi. Si uhodari. Pepo zinatafutwa, haziko dukani kama zanunuliwa. Ingekuwa kuna duka linauza hii tu, hapa tunauza bidhaa za kuingia aljanna, wallahi mimi na wewe tungechelewa, tungekuta washamaliza. Lakini la, haziuzwi dukani. Anasema Yahya bin Muadh radhiallahu anhu, anasema mtu mwenye akili na anayejua kuamua kwa nafsi yake, maanake kwa maisha yake, ni yupi? Asema ni yule atakayeipa mgongo dunia. Unaipa mgongo vipi dunia? Kwa maasia, kwa matamanio mengi, kwa kuirukia rukia dunia, nataka nataka nataka, ipe mgongo. We uso wako uelekeze aljanna, uelekeze akhira, utengeze akhira yako. Huipi thamani kubwa dunia kabla al-akhira, maana kunajua utaondoka unaelekea akhira. Kwa hivyo thamani kubwa ya maisha yako na nafsi yako na akili yako unaipa kwenye akhira. Wangapi wameshakufa, waliacha vyote walivyokuwa navyo, na wengine hata hatuwajui, hawajulikani tena wala hawaombewi tena. Bado labda tunaona nyumba zao, hii nyumba ya marehemu fulani, hii nyumba sijui ya babu yangu, wako wapi? Washakwenda. Hii nyumba ilikuwa akiishi mjomba wangu, yuko wapi? Ashakwenda. Basi na mimi na wewe hivyo hivyo. Au huyu mtoto wa fulani ushakwenda. Hii nyumba yao, ile gari lile tulinunua kwa fulani lilikuwa lake, ashakwenda. Kwa hivyo mwenye kuipa mgongo dunia kwa mambo ya matamanio, akaupa fesi yake akailekeza akhera, huyu ndiye mwenye akili na huyu ndiye mja mwema na huyu ndiye atakaye pepo. Leo wewe binadamu umebeba dunia kama ni yako, kwa dhulma, kwa dhambi, kwa mengi tunayoyajua mabaya, nitamkomesha yule, nitamuonyesha yule, nitamfisidi yule. Unakusanya mali ili warithi watoto wako, na wewe umetanguliza nini? Hujakataza kuwaekea akiba watoto wako, mamushkila, waache. Ikiwa imo haki yao ya kurithi watarithi, lakini sio ujihini wewe, wala uache kusaidia waja wa Mwenyezi Mungu wengine, useme hivi na waekea watoto wangu. Unajuaje watatangulia watoto watabaki? Na wewe ukienda hakuna tena warithi, mali itafirigiswa tu na ndugu na nane na nane. Au hao watoto hujawafundisha ucha Mungu, unawaachia mali, unajua utafanya nini? La, tunahangaika usiku mchana, kumbe ile mali tunayohangaikia wala sio yetu. Tunawekea wale watakao kuja pigana na wakauana na wakakatana wasiwe tena ndugu. Na ulipokuwa hai ni watoto wako wote na ni ndugu wote, lakini leo umekufa, ni ile mali uliowaachia. Mali ni fitna, watoto ni fitna, tumeambiwa, ila tujue vipi tutaendesha. Alafu asema au yule mwenye kujenga nyumba yake kabla hajaingia, na nyumba hiyo ni kaburi. Duniani tunajenga nyumba alafu tukaingia, na wengine hawakuwahi kuingia pia. Lakini mwenye akili na mwenye busara na atumia akili yake vizuri, basi ni yule anayejenga kaburi lake kabla hajajenga nyumba ya duniani. Kodisha nyumba ukae, kuna ubaya gani? Huna nyumba? Ah, sina nyumba. Ah, we umezidi, hutaki kujenga? Mwambia mimi najenga. Kuna kiwanja tumepewa chini ya ardhi cha mita 2 tu, si kikubwa hivyo, maana hatutoishi milele. Halafu kuna kiwanja tumepewa kimoja peponi na kimoja motoni. Hasa tuchague sisi wenyewe.
Lakini kabla haujaijenga nyumba ya juu huku kwenye ardhi, jenga nyumba yako ya chini ya ardhi, uipelekee kila kizuri kule, ile utalala wewe halali mrithi wako. We mwanamume utalala wewe, mke wako haingii humo, na we mwanamke utalala wewe, mume wako haingii, wala watoto wako, wala ndugu zako, wala wazee wako. Kwa hivyo kwanza tujenge nyumba ya chini ya ardhi, kaburi letu tulijenge. Wewe unasema mchanga tu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema litakuwa raudha min riyadhil janna. Inshallah ya Rabbi tujalie. Au tumedharau tukajenga nyumba za duniani huku 10, 20, na majumba mi kule na building moja lina mafleti 60, lile 70, lile. Hayo yote kuisha hayo. Ikiwa kaburi lako umelisahau, hakuna atakaye kujengea kaburi lako mwenzangu. Lakini ukilijenga ukafanya mema huku, ukatanguliza na kule, na ukitanguliza kaburi kulijenga, basi ujue na kiwanja cha peponi pia kitakuwa tayari. Mwenyezi Mungu atujalie. Alafu asema mwenye akili na kufikiri na busara ni mwenye kumridhia Mola wake kabla hajakutana naye. Tutakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu wapenzi, tutahesabiwa, tutalipwa, lakini kabla hatujakutana naye tutake radhi zake, rehma zake, si kwa vita, kwa kufuata amri. Kila alichokwambia fanya fanya, no question, no why. Na alichokwambia acha acha, no why. Alichokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam fanya, na ukifanye vizuri na vizuri kila unavyoweza. Usiulize kwa nini amezidi. Unayoyasikia mazuri yashike. Mwenyezi Mungu kawasifu alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Hawa amewasifu na amewaandalia, anasema hawa watapata rehema zangu na mapenzi yangu. Kwa hivyo mwenye akili na busara ni kumridhia Allah kwa yale aliyompa, halafu akajitayarisha ili akenda akapata pepo. Pepo ni za nani? Pepo ni zetu ndugu wapenzi, lakini tuko tayari kuzitumikia pepo zetu au tutaiangalia dunia tu ambayo inakuisha? Nakwambia kama yanzalnahu minas sama, hii dunia kama mvua inaonyesha tu mashasha mashasha, halafu inakuisha. Hata ikinyesha nyingi inakuisha, inafanya rutuba ardhi, miti inakuja, halafu miti inakauka, halafu mawadi yanakwenda yanakuisha, mito inakauka. Hii ndio dunia. Kwa hivyo ndugu wapenzi, Mwenyezi Mungu atujalie katika wale aliowasifu waja wake wema akawaandalia mazuri, na katika wale alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, wale ambao tunasikiliza, tunasoma na tunafuata yaliyokuwa mazuri, tukaacha ala tul, moja kwa moja. Hakuna kusema mimi kesho nitaanza. Kesho si yetu, kesho iko mbali. Mimi halafu la, pale unalisikia jambo pale unaanza kufanya mazuri, si kwa sababu fulani na fulani kasema. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema. Sisi haya yote tunayatoa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutoi kwenye vitabu vya Wakristo wala wa Mayahudi wala manani wala Haya ni maneno yako, aya nimezisoma ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, niloeleza mengine ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunakumbushana, maadhali sisi twazitaka pepo, lazima tukumbushane. Sisi ni waumini, sisi ni Waislamu na lazima tukumbushane. Ukumbusho unamfaa muumini. Nyoyo zinasahau ndugu wapenzi, akili zina mambo mengi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.